Nani anakuja kwa ajili ya kujaribu kwamba ngoja ni cheki na hii ngoma, unaelewa?
Sure. Yeah.
Kwa game ya Bongo Flava ukijaribu na yeye yenyewe inakujaribu.
Kwa mnajaribiana.
Ehe.
Mm.
Lakini ukifanya kama mimi nataka kufanya, usipojali chochote, utafika pale ambako unatamani kufika.
Yep. Yeah.
Unaelewa?
Yeah. Na unawashauri nini madada ambao wanakusikiza hivi sasa, hususan wanataka kufanya mziki? Labda nini wapite njia zipi, wapite wapi, labda pengine waje kuwa kama wewe? Kwa sababu kwa mara ya kwanza bana, mimi nashuhudia historia ya muziki wa kibongo, mtu anaanza kutoka hivi, afu first time video zinapigwa nje mzee.
Hatari.
Alafu kwanza kutoka tu na video, zamani kuna nasikiaga tu ngoma zinatoka tu, zinatoka tu, video amnaga nini.
Zinatoka nini nini.
Naona kama umepita kwenye mikono mizuri hivi.
Yeah, sana.
Yeah, labda nini ushauri wako kwao?
Ushauri wangu ni kuambia kwamba wasikate tamaa.
Yeah.
Unajua, mademu tuko wachache, ila pia ni kusapotiana.
Mm. Yeah.
Ukipenda cha mwenzako basi na mwenzio akipenda cha kwako, lazima tufike mbali.
Sure.
Na pia sio kupendana tu na kuweza kusapotiana au kufanya, na pia kumwamini Mungu nadhani pia kwa kile ambacho anakifanya na kuamini kwamba anaweza.
All right. Ndio? Yeah. Yeah.
Hata kama ambiwe na watu 100, lakini kama nafsi yake inamwambia anaweza na akiendelea kufanya, basi wale 100 wote watamuelewa.
Yep. Au sio?
Yeah.
Kwa sasa kwa wimbo kama wimbo Usimwache, mimi nimeona ni idea ya tofauti sana.
Yeah. Sana.
Yaani kwa kikawaida mimi kiukweli sijawahi kusikia idea kama iko hivi karibuni kwamba usimwache.
Yeah, of course.
Umeona ilikuwaje? Ulifikiria nini? Kwa sababu tushazoea mtu labda wewe labda ulalamike tu, sijui nini umenitenda sijui nini, lakini wewe umekuja
Umenitenda.
Sikutaki
na
Usiniache.
tena.
sikutaki tena, lakini wewe umekuja, ina maana umemwelezea mtu na mtu wake au mtu,
Usiniache. Nafsi ya pili tunasema.
Yaani sikujielezea mimi,
yes, si ndio?
Yeah,
Yeah.
unaelewa? Yeah.
umemwelezea mtu.
Kwa nini imekuwa hiyo idea imekuja hivyo, imekujaje? Labda kuna mtu alikuambia uje na hiyo idea au wewe mwenyewe ulifikiria hivyo na ina ukweli wowote na vitu kama hivyo.
Naweza kusema kwamba Usimwache nilipata hii idea kutoka mimi mwenyewe.
Mm. Mm.
Unaelewa? Mimi yani usimwache hata kwa utani utani.
Yeah.
Mimi kiukweli nina masihara sana katika mahusiano na ndio maana kinachonikostigi.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Mimi ilishanitokea kwamba mimi bwana nilikuwa na boyfriend wangu kanikosea over, yani kitu cha kawaida ambacho naweza nikamsamehe.
Mm. Yeah.
Lakini sasa kila akija kuomba msamaha mimi ni kastaki.
Kile kiutani utani.
Namfanyia masihara, yani vile najua
Ah.
Unamtingishia kibiriti.
kesho nitamkubalia, yani ngoja leo nimwache kwanza, aombe apige magoti afu aondoke. Kesho tena akija mambo atakaa sawa.
Safi.
Sasa siku mbili nakuta mtu kaposti picha Instagram.
Mama yangu.
Ah.
Usi nilikuwa namtania huyu.
Oho.
Utani wapi unitanie? Mimi mwenzio niko serious.
Mimi nilikuwa nafanya masihara.
Ehe.
Kwa hapo ndo nikapata idea, okay, ukimwacha kwa utani utani mwenzio pia anaweza akawa naye, afu mwisho wa siku ukaja kujuta baadaye.
Yeah.
Kwa nikapata kile kipande, ukiachana naye mwingine atakuwa naye, tajuta baadaye kama mi.
Yeah. Yeah.
Unaona kwamba ili utakuja
Yeah.
Ah, kama mi, yani kama wewe manake.
kujuta baadaye kama mimi.
Ndio.
Yeah.
Safi.
Kwa
So kwa huyo ambaye ilitokea hivyo, vipi bado unaendelea kujuta au imesha saizi imeamua tu unyoshe nini safari iendelee?
of course ninaendelea, nilijuta na ikashapita.
Mm.
Nilijuta tu kwa nikafungua ukurasa mwingine, nikaendelea na mapenzi na mahaba mengine, lakini bado nikawa natamani niwaambie watu kwamba wasifanye hivyo, kwa sababu kama bado nampenda mtu yaishe tu, muendelee na
Ukafungua ukurasa mwingine. Yeah. Safi. Yeah. Of course wewe ulihama kwenye sehemu nyingine kwa sababu ukutarajia kwenda ulipokuwa. Of course, yeah.
sikutarajia. Yeah.
Eti kwenye mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume, pindi wanapoachana nani huumia zaidi?
Yeah. Naona mwanaume.
Kwa nini?
Mwanamke inachukua siku 4 au 5.
Kusahau.
Yeah. Inachukua siku 4, siku 5, siku ngapi, akutana na mashoga zake wamekaa, mama amefanya fanya hivi nini nini, inaisha.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa mwanaume kinamtesa ni mazoea.
Mm. Ah, sio kwa tuharibia isee.
Yeah.
Mimi dakika 20 tu nishasahau. Demkana.
Ah, jamani jamani jamani.
Unasahau, kusahau unasahau, lakini utaendelea na mwingine.
Yeah, of course.
Utakuta kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anafanya ule wa kwanza, huyu havifanyi.
Of course kuna moment waga zinatokea unakumbuka
Yes, una miss zile
Sasa
yani kwamba yeah.
moment.
mimi nilifuatilia bana, nikaambiwa hivi mwanamke huwa huumia zaidi, lakini anaumia, unajua anaumia zaidi.
Labda kwa mimi tuseme.
Ngoja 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 nimalizie. Anaumia zaidi, lakini kuumia kwake hakuchukui muda mrefu. Yaani pale pale inapotokea yani bup bup, Yeye ndo anaumia.
Yes.
Wa kwanza kuumia zaidi ni mwanamke.
Tena mwanamke anaumia na ni anakata tamaa kusahau.
Sema ni mwepesi kusahau, lakini mwanamke ndo huumia zaidi.
Na ndio maana unakuta mwanamke anaumizwa mara nyingi sana, ila mwanaume inakuwa ni ngumu kuumizwa mara nyingi sana kwa sababu ina take time yeye kusahau. Kwa hiyo inapokuta kwamba mpaka anakuja kusahau afu aje kuletewa mtu mwingine, ni kwamba zile hasira zake sasa ndo anazimalizia kwa yule mwingine. Kwa mtu mwingine unakuta wanaume hajatulia, kumbe yule ili take time yeye kusahau maumivu ambayo ameshakufanyiwa.
Yep.
Yeah.
Okay, sawa.
Poa sana. Tujaribu kupita na comment pia mwanangu Speso. Anaitwa Kudozora wa Sasajira. Anasema huyo msanii anatisha sana. Wewe ni msanii au mwanamuziki?
Mimi ni mwanamuziki.
Okay.
Naishi.
Yeah.